Ndugu zangu, nimesikia sauti ya msemaji wa Azam ikitushutumu sana sisi Yanga kusema kwamba tumeandika barua tukijifanya sisi ni Sure Boy tukiomba kuondoka Azam. Kwa kweli shutuma hizi ni nzito sana na niwaambie wazi kwamba hatuwezi kuzivumilia. Kwanza tunataka athibitishe kwamba kiongozi gani wa Yanga ambaye amepeleka hiyo barua pale au mtu gani huyo wa Yanga aliyepeleka barua hiyo Azam, kwa sababu sisi mfanyakazi wetu wa Yanga ambaye tunamtuma, ambaye huwa anapeleka kufanya delivery ya barua na vitu vingine, ana ID ya Yanga. Kwa jambo la kwanza tunataka tujue amtaje kwa jina ni nani, sio tu kusema mtu. Lakini pili, tunataka tukomeshe hii tabia ambayo imejengeka ya wasemaji wa timu zingine kuisema Yanga tu Yanga tu ili wapate kiki, wapate followers na comment kibao mitandaoni. Tumechoka. Tunajua upande wa pili msemaji wao hawezi kusema, haipiti siku bila kuisema Yanga kwa sababu ndo kula yake. Asipoisema Yanga nadhani hali kabisa hali. Kwa hiyo na huyu naye ameanza tabia hiyo hiyo ya kuisema sema Yanga na nini, comment zinaongezeka, followers zinaongezeka. Sasa Yanga hatutavumilia huu ujinga ambao unaendelea. Tunamtaka aje hadharani aseme huyo kiongozi wa Yanga aliyokwenda pale au huyo mtu wa Yanga ana ID namba ngapi na alikwenda kwa malengo gani, ili sisi tujue kama ni mfanyakazi wa Yanga, tujue ametumwa na nani na kwa interest zipi zikamfanya yeye aandike hiyo barua kwenda Azam. Kwa tunataka kesho aje afanye hivyo. Kama hatafanya hivyo, hili jambo tunalipeleka mbele zaidi. Na kama hatafanya hivyo, kama alikuwa anasingizia, basi tunataka atoke hadharani aombe radhi kwa ujinga alioufanya. Hatuwezi kuvumilia. Sisi ni kweli tunakiri, tuliandika barua ya kwanza kuonyesha interest yetu kwa mchezaji yule wa Azam. Azam professional kabisa wakatujibu, wakatuambia namna gani kwanza wakasema hauzwi na nini na nini, baadaye wakatuambia wanataka offer, tukapeleka ofa ya milioni 20 ambayo ndio ilikuwa barua ya pili. Barua ya tatu baada ya wao kutujibu ya ofa milioni 20 wakataka milioni 70, tukapeleka ofa ya milioni 35 ambayo hawajajibu. Na sisi kwa kuwa hawajajibu tumeachana na mchezaji huyo, interest zetu zimehama, tumehamia sehemu nyingine, tunatafuta mchezaji mwingine. Sasa hivi tunashangaa anaibuka na tuhuma nzito kututuhumu kwamba tumeandika barua, tumefoji, tukijifanya sisi ni Sure Boy. Hii hatuwezi kuivumilia. Aje athibitishe, amtaje kiongozi, sio tu kusema mtu wa Yanga. Hapana, watu wa Yanga ni wengi mno. Hata hapo Azam FC wapo watu wa Yanga wengi wanaofanya kazi Azam FC, na tunajua hapo Azam FC wapo washabiki, wapo wanasimba wengi wanaofanya kazi Azam FC, kwa sababu katika hali ya kawaida kimpira nchi hii huwezi ukamkuta mtu ambaye hayuko Yanga au Simba. Tunasema ukweli, hata kama baba yake Sure Boy angeichukua barua akaipeleka pale Azam, bado baba yake Sure Boy yule Abubakar Salum mwenyewe ni mtu wa Yanga, kwa sababu ameichezea Yanga, ni legend wa Yanga na ameifanyia mambo mengi Yanga, na sisi tunamconsider kama mwenzetu kwenye mpira wa Tanzania, tunamconsider kama mwana Yanga. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kufanyika cha kutafuta followers mitandaoni, yaani wewe ukisema Yanga upate followers, ukifuata Yanga upate comment nyingi, tunataka kikome. Na tabia ya kuisema sema Yanga hovyo hovyo ikome. Tunataka kuanza leo, tuanze kuonyesha mfano wa kuchukua hatua za nidhamu na hatua za kisheria dhidi ya hawa ambao wanaiponda brand ya Yanga kwa kutaka tu wapate kile ambacho wanakitaka wao. Kwa hiyo kuanzia leo, na tunamtaka kuanzia kesho, Bwana Zaka aje hadharani aseme, amtaje huyo kiongozi, amtaje huyo kiongozi ana ID namba ngapi na anafanya kazi ofisi gani, ili mambo yawe hadharani. Hautaki kuchafuliwa chafuliwa, tumechoka kuchafuliwa sisi. Yaani tumechoka kabisa. Na nawaambia mashabiki wa Yanga, waanza wasiwe na wasiwasi na usajili, tuko vizuri. Wasiwe na wasiwasi na jambo lolote linaloendelea mitandaoni. Hawa wanapenda penda kuisema Yanga nini, tunajua wanachokitafuta ndo hiki. Watu wanatafuta kiki, wanatafuta nini. Sisi Yanga hata tusipofanya usajili tukikaa kimya, kesho magazetini front page tu lazima. Sasa wao wanajiona kwa kuwa kila siku wanafanya usajili, wanawekwa ndani huko, kwa hiyo inabidi waanze kupandia kiki kwenye ile swala la Sure Boy, kiki hilo hilo upande kwa swala la Yanga, na wao waanze kuonekana onekana. Sisi hatutaki habari hiyo bwana. Aje atuthibitishie kesho kama